Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaotufuatilia muda huu, mwisho, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Katika hatua hiyo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibuni sana. Karibuni, kama kuna maswali nakaribisha.
Mimi naitwa John na tokea na mpya na maswali mawili. Umesema tunafanya kumbukumbu ya miaka 100 ya muasisi wa CCM. Lakini mwaka jana tarehe kama hizi tuna kama wiki moja kuelekea kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa CCM, Dr. John Pombe Magufuli. Naomba kujua chama je, kitaadhimisha mwaka mmoja wa Magufuli, na kama hakitaadhimisha ni kwa nini hamuoni kwamba mnapaswa kufanya commemoration ya John Pombe Magufuli? Swali la pili, umesema umempongeza rais kwa kuunda tume kule Mtwara kufuatia mauaji na kule Tanga, lakini tuna kama ni wiki ya pili sasa ya tatu tume imeundwa na ripoti imeshapokelewa, hatuoni chochote kile kinachofanyika. Sasa kuunda tume ni jambo moja, lakini matokeo ni jambo jingine. Watu wanaanza, minong'ono imeanza sasa kwamba ni nini kilichoko ndani ya tume, mbona hatuoni hatua zikichukuliwa? Pamoja na pongezi zako, unadhani hakuna sababu ya kuielekeza serikali za kutoa majibu na kuchukua hatua? Asante.
Lakini umeuliza swala la kwa nini tunampongeza rais lakini ripoti haijatoka. Mimi niseme tu kwamba kamati kuu ni kikao kikubwa ndani ya chama chetu, na kamati kuu imeridhishwa na mwenendo wa rais kwenye kulisimamia jambo hili. Hatua ya rais kupokea ripoti ni moja, hatua ya rais kuchukua maamuzi hiyo ule ni muhimili. Kwa hiyo hauwezi kupangiwa lini utachukua maamuzi ama lini utatoka kwenye jamii kusema kwamba maamuzi ni haya, ni haya, ni haya. Rais amepokea ripoti, anaifanyia kazi. Kamati kuu imejiridhisha kwamba rais amefanya jambo jema, na sisi tuwaambie tu Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi tunafuatilia kwa karibu mno mwenendo wa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, katika kusimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya jambo ambalo tuliahidi mwaka 2025 ni kwamba CCM na serikali zake tutasimamia amani ya Watanzania. Ndani ya amani ni pamoja na huo utulivu, ndani ya amani ni kuhakikisha kwamba nyakati zote serikali hizi zinaheshimu haki. Haki hiyo ndio hiyo ambayo nimesema kwamba mauaji na mambo mengine mengine ambayo yanakwenda kinyume na utaratibu. Na kwenye hili mimi niwahakikishie tu, Rais Samia ameanza vizuri sana kwenye swala la kusimamia utawala bora ambao ndani yake kuna haki. Ameanza vizuri sana. Ni imani yetu kwamba Mheshimiwa Rais Samia si ripoti hii tu na ripoti zote ataendelea kufanya vizuri kama ambavyo ameanza. Swala la mwisho ni kuwakaribisha kwenye huo mdahalo. Umeuliza kwa nini mdahalo huu ni wa kitaifa. Niseme tu baba wa taifa huyu ni baba wa taifa letu wote, sio baba wa taifa wa chama fulani wala chama fulani. Tunaposema baba wa taifa ni baba wa taifa la Tanzania. Mjadala huu wa kitaifa umeitishwa na nimetaja makundi yote ambayo yatahusika hapa, mpaka vyama vya siasa, makundi ya kijamii na wadau wengine. Lengo letu ni kuleta umoja na mshikamano, kutafakari yale mema na mazuri ambayo tunasema kwamba hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametuachia.
Na kwenye hatua hii kukupa sura tu kwamba mjadala huu kuwa ni wa kitaifa, nadhani tumeandaa mawasilisho, na mawasilisho hayo hayatawasilishwa na Chama cha Mapinduzi, litatoka ama tutaitisha itisho la mawasilisho. Kwa hiyo kama kuna chama fulani anataka kuomba kuja kuwasilisha itisho, kama kuna kikundi fulani, yani hiyo fursa imetolewa kwa Watanzania wote. Tunakusudia kuzungumzia historia na maisha ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uongozi na utawala, tukizungumzia filosofia zake katika misingi ya utawala na namna ambavyo alisimamia hiyo misingi. Kwa hiyo hilo nadhani tuna wanazuoni wengi, tuna wengi ambao wana uwezo, lakini vile vile tunakusudia kuzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maendeleo ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, itakayoangazia kama ambavyo nimesema nyanja za uchumi, maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na mahusiano ya ndani. Lakini pia tutaangazia siasa kutoka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere awamu ya kwanza hadi leo awamu ya sita Rais Samia Suluhu Hassan. Ndo pale ambapo nimesema kwamba tulipotoka ipo na wapi tunapo zaidi. Tutaangalia historia na itikadi pamoja na mahusiano nje ya nchi yetu. Mwisho tunakusudia kwa muktadha wa Mwalimu Nyerere. Na hapa niseme tu kila mmoja atapata nafasi pana ya kuandaa wasilisho ambao si kwamba kwa nyakati hizi tulizonazo, kwa sababu lazima tukubali kwamba miaka 50 sio miaka michache. Na tangia tumepata uhuru wetu hadi kufikia katikati kuna mini ya kitaifa. Ndio maana tumesema kwamba Chama cha Mapinduzi mdahalo wa kitaifa, kwa maana hii inakwenda kufanyika ni tathmini. Kwa rais usingefanikiwa, mtu ambaye ni kianzilishi ama ni chanzo. Kwa hiyo CCM ni chanzo kwenye jambo hili. Ni imani yetu kwamba wenzetu watatuunga mkono ili kufanikisha mapana ya taifa, mapana ya
Jambo hili kwa maslahi mapana, lakini kwa maslahi kizazi hiki tulicho nacho leo hii ambacho wengi hawamfahamu au wanamsoma tu kwenye vitabu na kumuona kwenye picha, lakini hawamfahamu kwa undani nani hayati Mwalimu Julius Kambarage
hayati
Nyerere. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo
kinadharia, lakini
pia kuwarithisha kizazi hiki ambacho tuko nacho leo hii, hatua ambayo nimeizungumza. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Magufuli, swala la Magufuli.
Oh, asante. Kwanza niseme tu Rais John
Pombe Joseph Magufuli hayati
ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo swala la na umuhimu wa kumbukizi ya
kukumbuka mwaka mmoja wa kifo
chake liko kwenye kalenda ya Chama cha Mapinduzi, nalo pia linaratibiwa vizuri, muda sio mrefu tutatoa mwelekeo wa namna gani ambavyo jambo hilo kama tunakwenda kuliratibu pamoja na familia
na nadhani chama ili kufanikisha
kisha kumbukizi hiyo muhimu ya mwaka mmoja wa kifo chake hayati John Pombe Joseph Magufuli. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.